Masuala ambayo ya maendeleo, masuala ambayo pia yeye yanamnufaisha kwa faida yake. Sasa ukianza kuniambia mambo gani ambayo yanamkera au yananikera mimi, siwezi nikakujibu. I'm so sorry to say that.
Okay mama. Okay mama, sawa.
Mama, kwanza hongera sana kwa mwanao kuweza kufanya kitu kama hichi leo, lakini pia unajisikiaje mwanao kufanya kazi na msanii mkubwa wa nchi?
Najisikia faraja. Najisikia faraja hasa kwake yeye akiwa ni mwanamke. Amevuka daraja kwa sababu ana confidence, na mtu unapojiamini katika kazi yako unakuwa unafanya vitu vya maendeleo kwake yeye na kwa taifa letu na kwa Tanzania.
Okay mama, sawa. Baada ya movie hii kutoka, unamuona wapi mwanao mpaka hapo baadaye?
Baada
Baada ya movie hii kutoka, I mean kuweza kuuza, then unamuona wapi Wema Sepetu kwa hapo baadaye?
sasa mimi nitamuona wapi? Yeye ndio atatuambia kwamba tutamuona wapi. Mimi ukiniuliza kwamba nitamuona wapi, siwezi kukupa jibu kwamba nitamuona wapi. Yeye atatuonyesha kwamba alikofika anataka apande daraja afike wapi. That is a point.
Okay mama, siku ya kwanza kati mwanao anakuambia kwamba anafanya kazi ama anafanya movie na msanii na anatakiwa kusafiri, swala la usalama, labda jinsi ya kusafiri na mpaka kufika kule, labda kwako ulichukulia vipi? Kwa sababu alikuwa anaenda na kuacha labda kummisi na nini.
Naomba ujue Wema ana zaidi ya miaka 18.
Kweli.
Umenielewa? Sasa ukianza kusema kwamba utakuwa na wasiwasi kwa mtoto ambaye amefikisha miaka 18, nafikiri utakuwa akili zako haziko sawa. Umenielewa? Ni mtu ambaye amekuwa mtu mzima, anajitegemea na anaweza kusafiri kwenda popote pale. Sasa mimi siwezi kuwa na hofu kwa sababu alijua kwamba anaenda kufanya nini. Hayo ni mawazo yangu na nafikiri mawazo ya kila mzazi na kila mtu yeyote. Na mkiwa waandishi wa habari, mjaribishe kuuliza kitu ambacho mtu anaweza kukijibu kiufasaha. Sasa mkianza kuniuliza kwa mtu mzima, mimi nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa sina wasiwasi. Hata we pia unaweza ukasafiri ukaenda kufanya vitu vya maana ambaye unajua kwamba sasa hivi unapaswa unakwenda, unapokwenda unaenda kufanya nini, lengo lako ni nini hasa kwa maisha yako ya baadaye. Sasa alichoenda amekifanya, na nafikiri wote tumejumuika hapa tunajua kwamba tumekuja kuangalia Wema alienda Ghana kufanya nini na VanVicker, au vipi?
Mama, ushawahi kuiona movie kabla ya leo Wema kuizindua?
Nafikiri sijawahi kuiona. Nafikiri wote tutaanza kuiona leo. Siwezi kuelezea movie wakati mimi sijaiona. Sasa wote tutaiona leo, alafu tutajua kwamba tutajaji kitu gani ambaye ameenda kukifanya.
Mama, kila inapofika siku ya Wema kuzaliwa, kitu gani kikubwa sana unakikumbuka kila inapofika siku yake ya kuzaliwa?
Wewe si mwanamke? Wewe si mwanamke? Mimi nakumbuka faraja.
Nikwambia usikuishi tena ondoka tuondoke.
Nafikiri nimemaliza kwa elimu.